Simama tuombe kwa ajili ya ujumbe. Mungu, asante kwa ajili ya siku hii na kushukuru kwa sababu garantia kwamba nani anaishi nani anakwenda unayo wewe. Aidha kuna magonjwa ya kutisha au kuna magonjwa ya kawaida, kuna ajali au kuna tauni, kuna chochote kile, garantia ya kuishi kwa mtu unayo wewe. Hivyo nakupa sifa, utukufu, heshima kwa sababu umenirudishia uhai wangu. Na sio tu kwamba umerudishia uhai huu kwa ajili yangu, maana mimi mwenyewe Bwana sikuwa na hofu juu ya mbingu, lakini kwa sababu kama ulivyosema kwa Timotheo kupitia kwa Filipi kupitia Paulo ya kwamba uliyahurumia maisha ya Paulo mtume ukamwacha Epafra aishi. Pia uliyahurumia maisha ya Timotheo wakati akiwa mgonjwa mara kwa mara, ili Paulo asipate pia huzuni juu ya huzuni. Watu wengi ambao Bwana tungewaacha wakati huu, tungewaacha kwenye mshangao sana, lakini Mungu umesimama upande wetu, na kile ambacho ulisema miaka mingi ya kwamba nitaishi muda mrefu, sawa sana ahadi yako ya katika Zaburi itatimia kwa jina la Yesu. Majeshi ya kuzimu yaliyojipanga hayatafanikiwa. Wale tunaona katika ulimwengu wa roho wanaojipanga kinyume na sisi, wao ndio watakaondoka. Tutaona mazishi yao, sisi hawataona mazishi yetu. Tutaona mwisho wao, wao hawataona mwisho wetu. Tutaona aibu zao, wao hawataona aibu zetu. Na Mungu, ninaomba kwa ajili ya kila mshirika hapa kanisani, kila mzee wa kanisa, kila mmoja ambaye alijitoa kwa ajili yangu kwa moyo, kwa mali, kwa fedha, kwa muda, kwa kufanya kila kitu kwa ajili ya kufanya tuendelee kuwepo, jina lako libarikiwe. Yeye pia utampa maisha marefu, utamtunza, utamhifadhi, utampigania, utamtia nguvu, utamtia moyo na utamfanya kuwa bora kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana asifiwe. Naomba tukae. Ujumbe ambao nataka nizungumze asubuhi ya leo nasema hata kuacha ufe. Mwambie jirani yako bila kumgeukia sana, mwambie hata kuacha ufe. Mwambie mwingine hata kuacha ufe. Kipindi tulicho nacho, kifo kimekuwa kikitisha, utadhani kwamba hakikuwahi kuwepo. Na huyo ni shetani. Kanisa hili lazima tuje kanisani watu wote. Wiki ijayo tutaweka utaratibu mzuri jinsi ya watoto wetu pia kuwaleta kanisani. Wakati sisi tumeambiwa tuabudu tunaogopa. Mchungaji David Oyedepo, uingie kwenye YouTube baadaye. Amehubiri juzi kuamkia jana. Wao kule Nigeria kuna lockdown, hakuna kutoka, hakuna nini. Lakini wameruhusiwa watu kutoka mara tatu kwa wiki kwenda masokoni kufanya biashara na kununua vitu. Sasa akafanya utafiti kupita kwenye masoko, akagundua masokoni wako watu wengi sana kuliko hata makanisani. Sasa akatoa ujumbe maalum kule Nigeria kwamba anataka leo Jumapili makanisa yote yafunguliwe na watu waende ibadani. Kwa sababu kama unasema unaogopa maambukizi ya corona, yanatokea kanisani tu. Kule masokoni hayatokei, magengeni hayatokei, mitaani hayatokei. Sasa anayetaka watu wasifungue makanisa ni nani? Anayetaka watu wasifungue makanisa, nisikilize. Watu ambao hatutawaona hapa kipindi hiki chote mpaka tunamaliza ibada wakati wa corona. Ukiwa huna maelezo vizuri, hili kanisa ndio mwisho wako wa kusali. Kwa sababu wewe huna maana. Unakimbiaje wakati wa vita? Unakimbiaje wakati wa vita? Ukifa unataka mchungaji ndio akuzike. Sasa unataka ufie nyumbani hajawahi kukuona huko, alafu siku anakuja kuambia fulani kafa. Ndio unachokitaka? Sasa kama David Oyedepo kasema kwa mamlaka ya jina la Yesu naamrisha makanisa yote ya Nigeria Jumapili yafunguliwe. Sisi tumeshafunguliwa. Lazima tuonyeshe kwamba tunamwamini Mungu. Nilimsikia mhubiri mmoja anasema yule mkuu wa anga katika mataifa mbalimbali anayetawala ndio anawaletea hofu wa marais. Vifo havijaanza leo. Tangu Mungu alipomwambia Adamu hakika utakufa, watu wamekufa. Watu wengi hatuna babu zetu, watu wengi hatuna bibi zetu. Wako wapi? Walikufa kwa corona? Walikufa kwa nini? Siku zao zilifika wakaondoka. Na kama wengine walionewa, Lakini walikufa. Alafu hakuna mtu asiyeweza kufa. Yaani unajua kufa usiogope. Yaani ni tukio analimudu mtu yoyote. Ndio maana mimi babangu alikufa akamudu. Paulo alikufa akamudu. Wewe unaogopa nini? Hofu inatoka wapi? Lakini Mungu hataacha ufe kwa kuonewa. Umeelewa? Mungu hataacha ufe kwa kufanya nini? Kwa kuonewa, hataacha. Atakisha anautunza uhai wako. Lakini kujitia katika woga, hofu, wasiwasi, mashaka, utajikuta unajiingiza kwenye matatizo makubwa zaidi. Katika Zaburi ya 118, Zaburi ya 118, mara nyingi sana tumezoea ule mstari maarufu wa 17, lakini tutaanza kusoma mstari wa 16, 17 na 18 ndio sehemu inayotoka ujumbe huu. Zaburi ya 118 mstari wa 16, wa 17, wa 18 ndiko ambapo ujumbe unatoka. Biblia inasema mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana utenda mambo makuu. Sema amina. Mkono wa kuume wa Bwana umefanya nini? Umetukuzwa. Na mkono wa kuume wa Bwana utenda mambo makuu. Ndio anasema sitakufa bali nitaishi. Kwa sababu mkono wa kuume wa Bwana umefanya nini? Umetukuzwa. Kwa sababu mkono wa kuume wa Bwana utenda mambo makuu. Kwa sababu hiyo sitakufa bali nitaishi. Sema amina. Sasa uangalie mstari wa 18. Angalia mstari wa 18 ambao ndio ujumbe wetu unakotoka. Anasema mstari wa 18. Bwana ameniadhibu sana. Biblia inasema Mungu ndiye alimwachia Roho Mtakatifu akamuongoza Yesu akajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Sio Ibilisi aliyemchukua Yesu akamjaribu. Ni Mungu aliachia ili kwamba Yesu akajaribiwe na Ibilisi. Yaani Yesu akae uso kwa uso na Ibilisi, wazungumze, wapambane, alafu apatikane mshindi. Na hatimaye Yesu akawa mshindi. Sema amina. Sema amina. Ibilisi anaweza kuachiwa upambane naye na utakuwa mshindi. Nasema utakuwa mshindi. Kwa hiyo anasema mstari wa 18 anasema Bwana ameniadhibu sana, lakini sikiliza hiyo, lakini hakuniacha nife. Nasema hautakufa. Nasema hautakufa. Unaweza kupitia katika maumivu, unaweza kupitia kwenye majonzi, unaweza kupitia kwenye magonjwa, unaweza kupitia katika bonde la uvuli wa mauti, unaweza kupita katika vipindi ambavyo ni vya tetemeko, ni vya hofu, ni vya woga, ni vya mashaka. Neno nataka ulishike Zaburi 118 mstari wa 18 anasema hata kuacha ufe. Nisaidie kumwambia mtu fulani, hata kuacha ufe. Nasema hata kuacha ufe. Mapito yako ya kutisha hayamaanishi unakwenda kaburini. Maana Mungu hata kuacha ufe uende kaburini kabla ya umri wako mtimilifu, kabla ya kuwa na mvi zako za kutosha, kabla ya kutimiza kusudi lake. Lakini unaweza ukapitia maumivu. Paulo mtume anasema tulipofika Troa tulikata tamaa, ingawa tulifunguliwa mlango wa Injili. Ndani kulikuwa na hofu, nje kulikuwa na vita. Sisi wenyewe tukajihukumu hukumu ya mauti. Sisi wenyewe tukaona kabisa tunafanya nini? Wakaona wanafanya nini? Wanakufa. Lakini je, walikufa? Hawakufa wakati ule. Ulipofika ule wakati wa kufa, yeye mwenyewe Paulo akasema, sasa saa yangu imefanya nini? Mwambie jirani yako, saa yako wewe haijafika. Kuwe na corona au kusiwe na, kuwe na TB au kusiwe na, kuwe na magonjwa au kusiwe na, saa yako ya kufa haijafika. Sema amina. Nasema saa yako ya kufa haijafika. Sema amina tena. Jiambie mwenyewe, saa yangu ya kufa haijafika. Sema kwa imani, saa yangu ya kufa haijafika. Sema tena, saa yangu ya kufa haijafika. Katika Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 5 anasema, Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 5 anasema, kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia, miili yetu haikupata nafuu, Maanake kulikuwa na hali ya kusikia mwili mgonjwa, mwili dhaifu, mwili hauna nguvu, uchovu mwingi. Anasema miili yetu haikupata nini? Miili yetu haikupata nini? Unajua kuna wakati ambapo mgonjwa anapopewa dawa anapata nafuu, anapotibiwa anapata nafuu. Lakini kuna wakati ambapo unapewa dawa, unatibiwa, haionekani hata hiyo dawa inafanya kazi. Na kwa tulikuwa kwenye kona fulani, baada ya drip si nne si ngapi, anauliza nesi, anasema unasikia nafuu yoyote? Unasikia kitu kimeingia? Anasema ni kama sisikii chochote, ni kama sioni chochote. Paulo mtume anasema kwa maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia miili yetu haikupata nafuu, bali tulidhikika kote kote, nje palikuwa na vita, ndani hofu. Hiyo ndio hali ambayo walikuwa wamefanya nini? Wameipitia. Nje kulikuwa na vita, ndani hofu. Lakini Mungu mwenye kuwafariji wanyonge alitufariji kwa kuja kwake Tito, wala si kwa kuja kwake tu, bali kwa zile faraja nazo alizofarijiwa kwenu, akituarifu habari ya shauku yenu, maombolezo yenu na bidii yenu kwa ajili yangu, hata nikazidi kufanya nini? Kufurahi. Paulo alikuwa katika hali nzito, alikuwa katika hali ya kutisha, alikuwa katika hali ya udhaifu usio kwa kawaida. Lakini anasema pamoja na hali hiyo, alipokuja Tito, walipokuja watumishi wa Mungu, wakarudisha maisha tena. Lakini sio mingine anasema pia kulikuwa na hukumu ya mauti juu yetu, hukumu ya kifo juu yetu, lakini hawakufa. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo nataka nikwambie, hofu yoyote ambayo shetani anakutengenezea wakati huu ikatae. Unasikia kifua kinauma, unaanza kuogopa. Unasikia mbavu zinauma, unaanza kuogopa. Unasikia miguu inauma, unaanza kuogopa. Unasikia kichwa kinauma, unaanza kuogopa. Tulikuwa tunaumwa vichwa hata kabla ya corona. Tulikuwa tunaumwa mafua hata kabla ya corona. Tulikuwa tunaumwa mbavu hata kabla ya corona. Tulikuwa tunapitia hayo machangamoto, sababu inasema miili yetu iliyoumbwa kwa udongo huwa inaugua. Huwa inaugua. Inafika katika kona kama hizo. Lakini hizo kona ambazo tunazipitia, Mungu anasema hata acha tufe, na hautakufa kwa jina la Yesu. Nasema hautakufa kwa jina la Yesu. Kuanzia Zanzibar, Dar es Salaam, mikoa yote ya Tanzania, bara na visiwani, nchi ya Kenya, wapi, kila anayemtumaini Mungu watakuwa salama katika jina la Yesu. Nasema watakuwa salama katika jina la Yesu. Angalia katika ile Isaya, Biblia inayosema sura ile ya 43. Itazame vizuri. Isaya sura ya 43 mstari wa pili na wa tatu. Isaya 43 mstari wa pili na wa tatu. Biblia inasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Huyo ndio Mungu tuliye naye. Sema amina. Sema amina. Unapopita katika maji ambayo yanachukua maisha ya watu mengi, watu wengine, Mungu atakuwa hapo ili usisombwe na hayo maji. Maji ya aina yoyote yale, mafuriko ya aina yoyote yale. Tumesikia kule Ziwa Victoria limefurika kwa mara ya kwanza, limehamisha mpaka watu hawawezi kukaa tena kwenye zile nyumba. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha, haitakufanya wewe uondoke na hayo maji, haitakufanya wewe ufe na hayo maji. Uendapo katika moto, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego, hutateketea. Sema amina. Nasema hautateketea. Sema amina. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Sema amina. Mwambie jirani yako, siogopi maji mengi, siogopi moto uteketezao, siogopi mito igarikishayo, kwa sababu yote hiyo haina nguvu juu yangu katika jina la Yesu. Nasema haina nguvu juu yangu kwa jina la Yesu. Katika Zaburi ya 23, Zaburi ya 23, Zaburi ya 23, Zaburi ya 23 mstari wa pili, Zaburi ya 23. Samahani, Zaburi ya 23 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 23 mstari wa 3 na wa 4. Biblia pale inasema, Zaburi ya 23 mstari wa 3 na wa 4, maandiko matakatifu yanasema, uniuisha nafsi yangu, uniongoza. Yeye mwenyewe ananiongoza katika hizo njia ninazopita, yeye mwenyewe ananiongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Sema amina. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa nini?
Nijapopita katika bonde la uvuli wa nini? Kuna wakati ambapo nitapita katika bonde ambalo ndani ya hiyo valley, ndani ya hilo bonde, valley of death, katika hilo bonde ndani yake kuna mauti. Watu wengine wakikatiza kwenye hilo bonde hawatokei upande wa pili. Watu wengine wakipita katika hiyo njia hawatokei upande wa pili, kwa sababu kuna majambazi, kwa sababu kuna mashetani, kwa sababu kuna wachawi, kwa sababu kuna wakabaji, kwa sababu kuna wauaji, kwa sababu kuna magaidi. Lakini ikitokea na mimi pasipo hata kujua napita njia hiyo hiyo ambayo kuna wakabaji, kuna majambazi, kuna magaidi, kuna wachawi, kuna watu wabaya ambao wanachukua maisha ya watu, na nikajikuta nimeingia katika hiyo njia, mimi napita katika hilo bonde na ninatokea upande wa pili. Sema amina. Na natokea upande wa ngapi? Upande wa pili. Na watu watajiuliza kwamba mbona wengi wamepita pale hawakutokea upande wa pili. Ngoja niliwahi kuwapa ushuhuda wakati fulani kwamba kule India kulitokea tukio moja miaka mingi iliyopita. Kuna sehemu walipita dada fulani akabakwa. Dakika chache akapita mdada mwingine wa Kikristo, hakubakwa. Kwa hiyo maaskari walipokuwa wanafanya uchunguzi wa lile tukio, walipompata yule dada ambaye alikuwa amepata matatizo ya kubakwa, wakajitahidi kupata mtu aliyepita baada ya pale. Wakampata huyu dada mwingine na wakawakamata na wale wezi. Sasa walipokuwa wanawafanyia mahojiano wale majambazi wabakaji, wakawaambia tukio mlilokuwa mmelifanya muda ni mfupi sana, na huyu dada mwingine alipita, na huyu dada alipita akiwa peke yake, mbona yeye hakumfanyia kama mlivyomfanyia yule? Wale majambazi walitoa ushuhuda, wanasema huyu dada alipita lakini hakuwa peke yake, alikuwa ana watu wawili warefu, mmoja alikuwa upande wake wa kushoto, mmoja alikuwa upande wake wa kulia, ambapo sisi tukaona kabisa hatuwezi kuwakabili. Polisi wakatoa ripoti ya kwamba chanzo cha kutokubakwa huyu dada mwingine aliyopita dakika chache baada ya kubakwa huyu wa kwanza, alionekana kuwa na watu. Wakamuuliza yule dada, wewe hiyo siku ulikuwa na watu? Anasema mimi kabisa nilikuwa peke yangu, na nyinyi wenyewe mmeona. Kwa hiyo baadaye wakagundua kulikuwa na malaika pale. Sema amina. Mwambie jirani yako kuna malaika. Nasema kuna malaika. Tunaweza kukaa kwenye vitanda wote tuko kwenye hodi moja tunaugua, lakini kwenye kitanda chako kuna malaika. Tunaweza kukaa kwenye hospitali wote tunaumwa, lakini kwenye ile hospitali kuna malaika kwa ajili yako. Ndio maana nasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitafanya nini? Sitaogopa mabaya. Hautaogopa mabaya. Nasema hautaogopa mabaya. Nasema hautaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Malaika wako pale. Nasema malaika wako pale. Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 6, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Utakaa nyumbani au utakaa nyumbani kwa Bwana? Utajifungia ndani au utakaa nyumbani kwa Bwana? Utakaa wapi? Utakaa wapi? Ezekia alimwambia Mungu, ishara utakayonipa ya kwamba nitanyanyuka kutoka nyumbani kwenda kanisani ni ipi? Ambayo kwa ishara hiyo ndio itakuwa sababu ya uponyaji wangu. Alijua kabisa nyumbani kwa Bwana ndio mahali pa kukaa, madhabahuni ndio mahali pa kukaa, sio kujificha mitaani, sio kujificha majumbani. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tutakaa. Nasema tutakaa. Macho yetu yanaweza kaona mabaya, macho yetu yanaweza kaona watu wanakufa. Na labda niseme kwenye kipindi hiki cha vitisho vya corona, achana na kusikiliza habari nani kafa, na wala usijishughulishe na mambo hayo. Sio kila siku kwenye mtandao na peruzi, fulani kafa, mtu fulani kafa, mtu fulani kafa, fulani kafa. Achana na hizo habari, hazikuhusu. Waliefiwa ndio watakayojua habari za watu wao waliokufa, ndio watatangaza matangazo ya vifo, sio wewe. Achana na habari hizo, angalia maisha yako.
Kaa na Mungu, omba, tafakari, jitoe, mwishie Mungu ili kuishinda hofu ambayo sasa hivi dunia nzima imepachikiwa. Katika Zaburi tunaambiwa hivyo. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Biblia inasema katika Zaburi ya 91 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, hapo ni kwenye maombi, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayefanya nini? Nitakayemtumaini. Mstari wa 3. Maana yeye ataniokoa na mtego wa nani? Ataniokoa na mtego wa nani? Na katika tauni ifanyayo nini? Hautaharibiwa wewe. Kwa manyoya yake atafanya nini? Atakufunika. Chini ya mbawa zake utapata nini? Kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku. Nasema wewe hautaogopa hofu ya usiku. Hata kama si unapita kwenye ugonjwa, hautaogopa hofu ya wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwa wa dhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Takwimu zao achana nazo. Wao wanatangaza hapa, Biblia ishasema miaka mingi iliyopita, watu 1000 mkono wako wa 10,000 ubavuni, lakini hautaukaribia wewe. Hata kama umekuta mtu kadondoka barabarani, sio tena ni hadithi kama ile video ilikuwa inarushwa kule Kariakoo kutoka Lumumba. Unajua walokole nasema tuwe na hekima, acheni ujinga. Watu wengine kabisa wameokoka wanarushiana video. Hey, unaona wewe kadondoka hapo Lumumba kafa. Wewe unafikiri wanadondoka wote hao, wote wanadondoka huko wameumwa corona? Wewe hujasikia watu kadhaa wamewahi kudondoka na wakafa. Watu wana pressure. Watu wana magonjwa ya moyo. Watu wana stress. Watu wanajiua. Mtu kanywa sumu nyumbani alafu anaamua kutembea tu barabarani. Unakuta mtu anayumba hivi. Unaona mtu anayumba hivi, kumbe alishakunywa sumu nyumbani kwake. Tumesikia yule kijana aliyekufa kule Songea, Njombe. Amekosea mizimu, kaenda kujinyonga, kaandika. Unakuta kajifia hapo, kadondoka hapo. Kumbe alishakunywa sumu. Achana habari hizo, sema amina. Sema amina tena. Mstari wa 8. Ila kwa macho yako unaweza kufanya nini? Ukaona, lakini sio kusambaza. Inaweza katokea umeona kwa macho yako umefanya nini? Ila kwa macho yako utaona na kuyaona malipo ya wasio haki. Unaweza ukaona, lakini umeona baki nalo. Umeona nyamaza nalo. Sio mavideo. Hujui matumizi mazuri ya smartphone. Hujui matumizi mazuri ya neno la Mungu. Hujui matumizi mazuri ya kauli. Hujui matumizi mazuri ya Biblia. Hujui matumizi mazuri ya kuwa positive wakati wote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sema amina. Sema amina. Nasema utakuwa salama na utakuwa hai, utatunzwa, utahifadhiwa, utakuwa juu au utakuwa chini kwa utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Isaya 38. Isaya 38. Unajua hapo ni habari za Hezekia ambaye yeye alitangaziwa kifo na nabii Isaya, lakini hakufa. Wewe hujatangaziwa kifo. Kwa umri wako hujatangaziwa kifo. Nasema hujatangaziwa kifo. Huyu alitangaziwa kifo na akairisha kifo. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 anairisha kifo. Alafu ukija katika mstari huku wa 17 hadi 19 kuna maneno pale anazungumza. Katika mstari wa 17 hadi wa 19 Isaya 38. Tazama, nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya familia yangu, kanisa langu, watoto wangu, ndugu zangu, mke wangu. Lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu, kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu, sema amina. Mauti haiwezi kukuadhimisha. Wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, sema aliye hai. Naam, aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi Leo. Aliye hai ndiye atakayekusifu kama mimi leo. Baba atawajulisha watoto wake, watoto kweli yako. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako, katika uhai huu una nafasi ya kumwinua Mungu. Katika uhai huu una nafasi ya kumtumikia Mungu. Katika uhai huu una nafasi ya kujitoa kwa Mungu. Katika uhai huu una nafasi ya kuongea na vijana shuhuda za Kikristo. Katika uhai huu una nafasi ya kuwahudumia watu. Katika uhai huu una nafasi ya kufanya mambo mengi kwa utukufu wa Mungu. Nasema hautakufa wala hataacha ufe. Tembea kwa ujasiri, fanya kazi kwa ujasiri, nenda kazini kwa ujasiri, rudi nyumbani kwa ujasiri, ingia kwenye maombi kwa ujasiri, nenda ibadani kwa ujasiri, watie moyo walio dhaifu, ombea walio dhaifu, njoo na sadaka zako kanisani, njoo na zaka zako kanisani, njoo na matoleo yako kanisani. Fanya kila kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Pale uliposimama juu, pale uliposimama juu, mwambie Bwana asante kwa neno lako, na mwambie Bwana hautaniacha nife. Mwambie Bwana hautaniacha nife. Mwambie Mungu hautaniacha nife. Mwambie Kristo hautaniacha nife. Mwambie Bwana hautaniacha nife. Najua hata kuacha ufe. Chukua hiyo katika moyo. Ukiweza kuomba ukiwa umeweka mkono wako kifuani itakuwa nzuri zaidi. Unawakilisha moyo wako mahali ulipo. Mwambie Bwana hautaniacha nife. Wazee wetu wa kanisa hamtakufa kwa jina la Yesu. Wanaume wa kanisa hili hamtakufa kwa jina la Yesu. Kina mama wa kanisa hili hawatakufa. Mabinti wa kanisa hili hawatakufa. Watoto wa kanisa hili hawatakufa. Wazee wa kanisa hili hawatakufa. Familia zetu hazitapoteza mtu. Mwambie Bwana hautaniacha nife. Kuna kazi ya kufanya. Kuna kitu cha kufanya. Kuna huduma ya kufanya. Kuna neno la kuhubiri. Kuna watoto wanatakiwa uwaambie. Hezekia anasema wanaokwenda kuzimu hawawezi kusifu. Wanaokwenda shimoni hawawezi kusifu. Mimi niliye hai ndio naweza kusifu. Mungu atakupa uhai. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuombea. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa kila mmoja ambaye wakati ninamwombea uhai, namwombea ulinzi, namwombea uzima, namwombea afya, namwombea kutimia kwa siku zake ambazo kwa kiwango cha Biblia umri wa kwanza miaka 70, umri wa pili miaka 80, akiwa na nguvu 90, akiwa na nguvu 100, akiwa na nguvu 110 kama Yoshua, akiwa na nguvu 120 kama Musa. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Kitisho chochote kilichoko duniani akitakudhuru. Magonjwa yote kutoka mashariki tunayazuia juu yako kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya angani tunayazuia juu yako kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya ardhini tunayazuia juu yako kwa jina la Yesu. Kila kuinuka kwa ibilisi hakutakuwa na nguvu juu yako. Moto hautakuteketeza, maji hayatakugharikisha, mito haitakugharikisha. Na hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kuna watu wabaya pale, kuna wachawi pale, kuna magonjwa pale, utatoka upande wa pili ukiwa salama. Utatoka upande wa pili ukiwa salama. Ninakunyunyizia damu ya Yesu Kristo. Ninakunyunyizia damu ya Yesu Kristo. Ninakunyunyizia damu ya Yesu Kristo. Hata ambao tufuatilia mvua za baraka na kunyunyizia kwa damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu yako. Nanyunyiza damu ya Yesu katika anga la Zanzibar. Nanyunyiza damu ya Yesu katika anga la Tanzania. Nyunyiza damu ya Yesu katika nchi za East Africa. Nyunyiza damu ya Yesu katika nchi za Afrika. Nyunyiza damu ya Yesu kila kona ya ulimwengu. Damu hiyo ikanene mema juu ya uhai, juu ya maisha, juu ya wokovu. Na Bwana akutakase na akusafishe, akuoshe, akufanye kuwa na amani, akulinde unapoingia, akulinde unapotoka. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina.